Hali ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Leo nataka niwaeleze au niwaonyeshe banda ambalo tumeshatengeneza la keji. Hii ni keji ya kuku 800. Hii ni keji ambao watu wengi wametaka kupata gharama nafuu kuhusiana na masuala ya utengenezaji wa keji za mbao. Lakini sasa leo tumeona ni vyema tuweze kutumia keji za mbao ili kuweza kupunguza gharama katika suala zima la ufugaji na pia tupate kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Nafikiri keji zetu mmeweza kuzifuatilia katika mitandao, zinaonekana vizuri, na pia sio mitandao tu, manake hata ukisema tukupeleke site ambapo tunafanyia kazi, ni keji zenye muonekano mzuri na pia zinafaa, mimi zina ubora mzuri zaidi. Ni keji ambayo kwanza imezingatia vigezo vyote, ambazo zina vigezo vyote kama mnavyoona. Kuna baadhi ya keji ambazo zinaonyesha kwamba ni keji haina milango, ni keji mbaya, haieleweki, lakini sisi tunatengeneza keji zenye viwango vizuri kabisa. Leo tuko kwa mteja wetu ambaye tumeshamtengenezea keji ya kuku 800. Hii ni keji ambayo imechukua gharama ndogo sana, lakini imekuwa na mifumo yote, imekuwa na kiwango kizuri na tumeweza kuitengeneza kwa muda mfupi sana. Mteja wetu ameweza kufurahi na sasa tunaelekea kukamilisha kazi yetu. Tumebakisha mifumo michache tu kuweza kukamilisha, hususan mfumo wa kinyesi, tuweze kumkabidhi kazi mteja. Sasa mimi napenda kuwashauri wateja wote ambao mnatamani kufuga katika ufugaji huu wa kisasa kwa kutumia hizi keji. Maana yake tukiangalia hata ukitazama kwa ndani inaonekana ni tunatumia pia mankeni wire ambayo ni nzuri kabisa. Hii ni full plastic. Watu wengi wameshajiuliza kwa nini tusitumie mankeni wire za madirishani. Pia tumeweza kutoa sababu za msingi ambazo zinatufanya sisi tusiweze kutumia mankeni wire za madirishani, kwani mankeni wire za madirishani zina hatari kubwa sana katika swala zima la ufugaji. Hii mankeni wire mnayoiona hii ni full plastic, ni mankeni wire special kwa ajili ya kufugia kuku. Kwanza kuku wetu hawawezi kuwa na vidonda donda katika miguu, kwani hii mankeni wire haina chuma. Ile mankeni wire dirishani mara nyingi huwa inakuwaga na plastic then inakuwa na chuma katikati. Kwa hiyo kuku anapokuwa anakanyaga kwa muda mrefu, ile mankeni wire inaweza kusagika ile plastic then inabaki kile kichuma. Kwa hiyo kile kichuma kinaanza kukusaga au kinakata miguu ya kuku. Baada ya muda mfupi kuku anapozidi kutembea mle, utaona wanavimba miguu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sababu kubwa ni nini, kwa nini wanavimba miguu? Kumbe shida ni mankeni wire. Sasa sisi tunatengeneza kitaalamu kwa ajili ya afya ya kuku ili kusudi kuku wawe vizuri.